Mtu anakuja anakaa kwenye hivi vyumba, nafikiri vyumba vya babake, vyumba vyote hivyo wao wanatoa kodi, yeye tu wiki mwezi. Akija hapa leo atanitambua, lazima nipe funguo yangu. Sitaki ujinga, sitaki ujinga. Akija hapa lazima atoe funguo leo. Mtu miaka inapita, kodi kila siku, kesho kesho, nyumba za babake hizi. Anajua si tulijengaje nyumba za ulisi hizi wameniachia. Akija hapa leo lazima alete kodi au atoe funguo, atachagua yeye au funguo na kodi. Hawezi akawa mjinga huyu. Baba atoe hela, tamwachia na hela atoe yote. Miezi miwili.
Samahani, nilikuwa nimetoka kidogo. Karibu.
Nipe funguo.
Sijakuelewa lakini tunaweza tukazungumza tu.
Kodi ni miezi miwili hujalipa. Kila siku wiki ijayo, wiki ijayo, wiki ijayo, wiki ijayo. Nipe funguo. Hizi nyumba sio za babako hizi.
Najua kwamba nimechelewesha kulipa kodi, lakini mi kwa sasa hali yangu ya kiuchumi haipo sawa kidogo. Kwa naomba niongezee muda kidogo. Mimi nikuahidi tu kitu kimoja kwamba ndani ya hii wiki nitakupa kodi yako.
Nachotaka nijibu hili. Unanipa funguo, unipi funguo? Jibu ni moja. Unanipa funguo, hunipi funguo?
Na vipi kuhusu vyombo vyangu humu ndani?
Nakupa siku hizi mbili. Baada ya hapo nitauza kila kitu.
Nanipa mawazo. Mimi si kama dunia imenielemea peke yangu mimi.
Oh babe, mambo. Mbona kama haupo sawa? Shida nini?
Hivi nitakuwaje sawa ikiwa wewe ndo tatizo kubwa kwenye maisha yangu? Wewe ndo unanifanya mimi nisiwe sawa. Kwa nini niwe sawa?
Unajua bado sikuelewi. Mimi nawezaje kuweka mambo yako asiyo sawa? Kwani kuna nini?
Yaani kwanza bora kabisa tulivyokutana hapa. Naona tumalizane hapa hapa. Acha tu nikwambie ukweli kwamba mimi na wewe basi. Sitaki kabisa kuendelea na mahusiano na wewe. Mtu gani unakuwa hunijali, eh? Hunizingatii kwa lolote. Yaani haupo serious kabisa na mahusiano yetu. Yaani you are not taking care of me. Nijali, yani niendelee kuwa na ili waje kwa misingi ipi?
Na nadhani najua jinsi gani ninavyokupenda. Na wewe ndiye mtu ambaye unanipa mimi nguvu ya kusimama na kupambana. Sasa hichi unachotaka kunifanyia Ni kitu ambacho kitadisappoint sana moyo wangu. Nakuomba usinifanyie hivyo.
Siwezi kurudia tena maneno niliyoyaongea. Nafikiri nishaeleweka vizuri. Lizingatie hilo.
Nanipa mawazo. Ai mimi. Mimi si kama dunia imenielemea peke yangu mimi, yule nilompenda mi mbona ananinyanyasa tena, alinambia tukale na viapo atanipenda mie kwenye shida na
Vipi umemalizana na Max?
Ndio. Nishamwambia kila kitu.
Wow. Huyu sasa ndio namba namtaka mimi, ndio nampenda mimi. Kwanza unawezaje kuwa na mwanaume ambaye hata ukimwambia naomba 100 nikanunulie kiwembe hana? Yaani zaidi zaidi ninachojua, sijui nisemeje. Yaani anachojua, yani anachomiliki yeye ni kitanda tu. Godoro lenyewe sasa analalia kama ulimeumbwa. Mtoto mzuri kama wewe anakumilikije kwa mfano? Bora ulipoachana naye.
Nacheka kama mazuri.
Cheka tu. Lakini umenifurahisha sana kiukweli.
Unajua nini Rose? Mimi mwangu lakini bado unaniuma. Japo unanifurahisha ila unahisi maamuzi kweli unaniambia nifanye. Kule hata uniletea shida baadaye.
Wewe vipi? Kila mtu na maisha yake. Kwani mbona Kevin ni mwanaume ambaye mimi naamini kila kitu kitabadilikia kwanza. Kevin ni sahihi. Kevin ni mwanaume ambaye mwenye kuhendo, anajali, anaweza kukufanyia chochote kile unachokitaka. Wewe tatizo lako ni?
Inanipa wakati mgumu ujue. Yaani kuna muda nikikaa nikifikiria kwa wale ni marafiki. Hivi unahisi mwisho wa siku itakuwaje jamani? Nafanya mawazo lakini inaniuma shoga yangu.
Bwana mambo yashapita zamani. Urafiki kwani wale baba na baba mmoja mama mmoja? Mpaka wewe ukastaajabu nini sasa hapo?
Ni sawa, lakini unajua nini? Nikwambie tu ukweli kwamba mimi sijaijutia kuwa na rafiki kama wewe. Sijaijutia kabisa, unanishauri vizuri na kila chenye unanishauri kiko
Yaani nikwambie kitu, sipati picha utapotuvimbia mtaani. Yaani sijui yani ukitembea si utakuwa unatembeaje.
Ah, wewe.
Sijui muonekano wako utauwekaje wekaje yani. Jamani.
Wewe endelea kufurahia kama wewe ndo unaenda huko kwa huyo Kevi shoga yangu da.
Mama, yani ndio ndipo mimi. Sijui yani watu wasingepumua wasingehema. Hey. Yaani nikipita kama jongozi.
Ah bwana. Acha basi. Wewe.
Mama we. Hey. Yaani kitu yani hivi tu.
Ah, poa shoga yangu. Ngoja tuone mwisho wa siku inakuwaje.
Yaani ndio maana mimi nakupenda sana.
Ndugu yangu, mimi nimekuja hapa, kuna jambo nataka unisaidie.
Niambie tu, usijali.
Pale ninapoishi ni miezi miwili sasa imepita toka kodi ya pango iishe. Na hivi ninavyokuambia mwenye nyumba kashachukua funguo. Kwa nimekuja hapa, kama una pesa kidogo niazime nikalipe. Then mambo yangu yakikaa sawa nitakurudishia.
Do. Ningetamani kukusaidia lakini kwa sasa uwezo huo sina.
Ni jana tu nimetoka kupeleka hela nyumbani, kuna matatizo yalikuwa yametokea. Kwa hiyo unavyoniona hapa nipo kama nilivyo, nipo mtupu kabisa.
Anyway, pole sana kwa matatizo ndugu yangu.
Mimi nishapoa, lakini kwa sasa inabidi tuangalie tu namna ya kupata kodi ili niweze kukusaidia.
Basi sawa, ngoja mimi niende huko nikaangalie ni jinsi gani naweza nikapata hiyo pesa, ila baadaye nitakuja kujiweka, maana si unaelewa sina pa kulala.
Usijali, wewe karibia tu muda wote hapa.
Basi poa, baadaye.
Sawa, sawa.
Kevin, nishamaliza mchezo.
Oye, kweli?
Ndio. Na hivi ninavyokuambia Max na Na washaachana, kazi kwako tu.
Hizi ni taarifa nzuri sana kwangu. Kwa hiyo ushamaliza kila kitu kabisa.
Ndio. Na hivi ninavyokuambia mcheki leo leo, maana asije akabadilisha maamuzi. Si unanielewa tena, mpigie hivyo na uende.
Kwa basi mimi nikitoka hapa nitaenda kumcheki. Na kwa kweli umenifurahisha. Nitakuongezea pesa zaidi.
Hayo ndo maneno. Hayo ndo mambo yangu.
Kamata hii.
Mama tajiri.
Alafu na hii utaona.
Una baya tajiri. Mama, yaani tajiri kama wewe unatakiwa upepewe. Ah, ukifa uozi tajiri. Yaani haunuki. Ah, yaani unaanzaje yani kuna jambo lingine tena?
Nitakupigia wewe.
Ah, tajiri huyo.
Ngoja basi mimi nimwahi.
Ah, tajiri. Yaani matajiri wakiongezeka kama hao na kuwadoni hapo na watambia yani. Tajiri.
Shikamoo mama. Ah, mimi si jambo, sijui nyie huko. Naendelea vizuri. Sasa mama, mimi nimekupigia, kuna jambo nataka unisaidie. Pale ninapoishi kodi ya nyumba imeisha, na hivi ninavyokuambia mwenye nyumba ameshachukua funguo. Sasa nimekupigia ili unisaidie, maana mimi kwa sasa hali yangu haipo sawa kidogo, mambo yangu yameniendea ovyo. Hamna, mimi mambo yangu yakikaa sawa nitakurudishia tu hela yako mama yangu. Mambo yangu yakikaa sawa nitakurudishia, hata usijali kuhusu hilo. Sawa basi nitumie kwenye namba hii yangu. Hata sasa hivi tu nitumie. Ah, sawa. Ah, asante. Ah.
Shoga yangu, kucha zilivyoharibika.
Zimeharibika, zimeharibika. Ni hapo ubaili tu ndio unaokusumbua.
Sasa ubaili gani? Basi nifanyie mpango na mimi nitengeneze.
Mpango? Kwa hela zote ulizonazo unashindwa kwenda kubandika kucha wewe.
Sasa mtu akitwa mwenye hela na mimi nitatoka.
Asa kwani usitoke?
Ai, na hela gani mimi?
Ai.
Makubwa.
Ene, mtu achane na hayo kwanza. Kevi kaniambia eti anaomba appointment na mimi.
Wacha wewe.
Unacheka? Mimi na mawazo yangu hapa nawaza si niende, si nisiende.
Wewe naye usiende. Mimi kwa kushauri bora uende. Unajua Kevi anakupenda sana sana. Naamini hautojutia katika maisha yako.
Lakini unajua wasiwasi wangu ni nini? Mimi nawaza sana kama nikienda kule, Max akanikuta kule. Unadhani itakuwaje?
Wewe naye kila saa Max Max Max. Sikiza nikwambie. Unajua Kevi ni mtu mzima na ajitambua na ajielewa. Hawezi tu kukuweka ti waziwazi mpaka nani Max akuone, sio kweli. Naamini hilo atalihendo.
Usije kama nifariji tu shoga yangu.
Wala kuwa na amani kabisa. Sasa sikiza nikwambie. Usipoteze muda. Naomba ujiandae uende. Tena uende sasa hivi. Oho.
Sawa.
Nenda.
Sasa nitaenda.
Hebu nenda bwana.
Sawa.
Nenda.
Nanipa mawazo. Mimi si kama